Ya Zanzibar Heroes, wenyeji wa mashindano, lakini mpaka sasa bado hakuna ambaye amefanikiwa kupata ama kufumania nyavu za mpinzani. Lakini kumbukumbu zinatuambia kwamba Zanzibar Heroes mchezo wake wa kwanza alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kilimanjaro Stars, wakati Burkina Faso yeye akilazimishwa sare na timu ya taifa ya Kenya kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mchezo wa leo Zanzibar Heroes anaingia akiwa kama timu namba 1, sio kuhakikisha kwamba anaendeleza kile ambacho alikianzisha kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kilimanjaro Stars.
Ya Zanzibar Heroes nilizungumza hapa namna gani ambavyo Zanzibar Heroes wameenda na dhamira kubwa ya kutaka kuchukua ubingwa wa hii michuano. Aina ya wachezaji ambao wanapatikana pale ni wachezaji ambao wanakuonyesha daraja ambalo wako nalo. Aina ya mwalimu ambao wako naye ni Hemed Suleiman Morocco ambaye yeye kaweza kuivusha timu ya taifa ya Tanzania kwenda kwenye michuano ya AFCON. Experience yake kwa maana uzoefu wake ni mkubwa sana. Hiyo inaendelea kukupa picha kwamba wako na mipango au wako na nia thabiti ya kutaka kufanya makubwa kwenye hii michuano. Kumbuka Hemed Morocco yeye ni kocha mkuu wa kikosi cha Zanzibar Heroes. Lakini kwa upande wa kikosi cha Taifa Stars yeye ni kaimu kocha mkuu, bado hajapewa ile nafasi ya ukocha mkuu.
Ukocha mkuu, yeah.
Kwa hiyo inaendelea kuwapa credits Zanzibar, na kama ambavyo nimesema leo dhidi ya Burkina Faso anaingia kama timu ya pili, na ndio kile ambacho I mean Burkina Faso anaingia kama timu ya pili, ndio kile ambacho kinatokea. Ukiangalia namna ambavyo Zanzibar Heroes wanacheza, Feitoto kwenye eneo la midfielder, eneo la midfield ukimuunganisha yeye pamoja na Halid Habib Gego unapata kitu kikubwa sana pale kwenye eneo la katikati. Lakini safu ya ulinzi kuna Abdulmalik Zakaria, kuna Ibrahim Ame. Namna ambavyo timu inacheza, Yakubu Suleiman kwenye milingoti mitatu. Unaiona Zanzibar Heroes ambayo inacheza katika nidhamu kubwa sana. Ile picha ya Taifa Stars namna ambavyo ilikuwa inacheza kwa maana ya muundo wa kiuchezaji, aina ya uchezaji, ya tabia ya uchezaji, zote unaziona kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes. Yote ni kwa sababu wako na kikosi ambacho kinaweza kuoperate katika mazingira ambayo Hemed Suleiman Morocco atakuwa anayahitaji. Kwa binafsi naiona Zanzibar Heroes ikifanya makubwa sana kwenye hii michuano ya Mapinduzi Cup 2025. Huenda wakawa ndo mabingwa wa kwanza wa hii michuano.